Serikali ambayo tuko nayo imetukandamiza kama sisi. Kwanza majani chai, ya pili makandamia, kwa kila sekta wametuhujumu. Wameanza kuweka kodi kiholela ili tuwe ombaomba. Lakini tunataka tumwambie siku ya leo, siku yao itafika. Waambie shindano yake iko motoni. Shindano yake iko motoni.
Mswahili husema umoja ni nguvu, utengano ni umoja ni nguvu, utengano ni. Sasa watu wetu msikubali kabisa kwamba Kasongo atugawanye. Sisi wa Embu, sisi wa Meru, sisi wa Kikuyu, nguvu yetu ni umoja wetu. Tunakubaliana? Tukikubali kugawanyika, Kasongo atatuua sisi wote. Wangapi wanasema sisi tutakaa kama ndugu moja, ndugu moja, ndugu moja?
Kuna watu wanasema ati mlima igawanywe mara mbili. Kuna mtu anaitwa Ruku, si ndio? Chenye imekuwa tunatupea heshima kama jamii ya Gema ni huo ungano wetu. Tumekuwa watu kimo acio mareciria ati no gukorwo na Mount Kenya East na Mount Kenya West. Ni kama mtu ambaye anafikiria anaweza tingisha mugumo. Ukienda kutingisha mugumo unakuta unatingisha nini? Matako yako. Wewe Ruku unatingisha matako yako wewe. Wewe Ruku unatingisha matako yako wewe. Huwezi tingisha mugumo. Watu wa Embu, watu wa Meru na watu wa Gikuyu ni watu nini? Si ni kweli?
Mambo ya majani chai. Wewe Kasongo unataka kuumiza watu ya Mlima Kenya. Umeongea na huyu Mutahi Kagwe ambaye ni msaliti wa jamii yetu, waziri wa kilimo, ati uweke levy mpya ya 0.8% uchukue pesa ya hii wakulima. Hiyo Kasongo, next year tunakufukuza na tunatoa hiyo kodi ndio usiumize wa ukulima.
Mnajua firewood? Mnajua firewood? Wewe Ruku wewe. Nisaidieni kuambia Ruku. Wewe Ruku wewe. Wewe Ruku wewe. Wewe Ruku wewe. Wewe Ruku wewe. Unatumiwa na Kasongo kama tissue paper kugawanya Mlima Kenya. Unatumika kwa Kasongo kama tissue paper. Wewe unakuja kututapikia huku na hiyo tumbo yako kubwa. Hauwezi kuwa uko na kichwa kubwa na akili ndogo. Nimwambie nisimwambie? Nimwambie nisimwambie? Wewe Ruku unataka tufukuze wa Kikuyu. Ulifukuza wa Meru Siakago, Siakago imeanguka. Wewe tutadili na wewe na hii Embu tumekufukuza mpaka useme pole. Ruku aende asiende? Aende asiende?
Hapa headquarter ya Itungati, pahali ambaye watu ya mlima hawauziwi uoga. Hawa Waembu ndio watu hawana mchezo na mtu yeyote. Waembu ni wazalendo, hawataki mtu kuchezea Mlima Kenya. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa mlimani. Tumeamua kama Mlima Kenya, Kasongo lazima aende nyumbani. Tumeamua kama Mlima Kenya, wale wasaliti ya jamii yetu, wale wote walipigia Finance Bill 2024, wale walifukuza Riggy G ofisini, wale ambaye wanapanga wakora kuja kupiga watu, hawa watu yote pamoja na Kasongo waende nyumbani mwaka ujao.
Na mimi nataka kuambia Ruku, saa ile tulitukanwa na Duale tukaitwa fisi. Hata wewe ujue ni fisi, sababu ni fisi yule mkubwa kabisa, si ndio? Ama Duale alisema East na West, aliita sisi zote fisi. Saa ile tunatukanwa na Murkomen, and I want to address Murkomen and tell him the fate of the Kenya Kwanza government is decided. It is sealed, and on the 10th of August 2027, nyinyi Duale na kila mtu mtakuwa mnatafuta kazi. Sababu ile serikali tutatengeneza ni ya serikali gani? Ya Riggy G. Huyu jamaa tunasimama na yeye. Let me tell you, hatutakubali sisi kutukanwa kama jamii. Na kura zetu tulipatia William Ruto 47%. Huyo Duale alichaguliwa na kura 9,000 yenye haiwezi hata chagua MCA. Na anakuja kutukana sisi. Hapa anaweza chaguliwa MCA? Aende asiende?
Atutukane sisi tunyamaze? Hatutanyamaza, na tunasema hata saa hii this government is done. Na waache kulia. Walikuwa wanafikiria ati huko Ol Kalou wataleta boot, wataleta mahindi, wataleta maharagwe, watachaguliwa. Wakimletea pesa mtakula. Tulisoma Ol Kalou, pesa yote sisi tunakula, lakini kura tunajua tunachagua nani, si ndio?
Harambee! Harambee! I want to say something. Kenya is a signatory to the Rome Statute. Na tumeona vijana wetu wameuawa huko Ol Kalou. Wakati wa Gen Z vijana wetu waliuawa. Hakuna hata mtu askari mmoja amepelekwa kotini. All those offenses are triable in this country under the Criminal Procedure Code, under the Penal Code. Lakini tumeona hakuna hata mmoja ambaye amepelekwa kotini. I want to give warning to huyu mtu anaitwa Kipchumba Murkomen. Yeye atapelekwa ICC wakiwa na Kasongo. Na mnajua vizuri Kasongo alikuwa huko ICC na kesi yake haikumalizika. So we want to give warning to Oscar, to Kipchumba Murkomen. Kwanza wewe umekuwa waziri kwa sababu ya 47% ambayo ilipatikana hapa Mlima. Ni ukweli mama, si ukweli? Kipchumba aende ICC ama asiende ICC? Aende ama asiende? Kitu ya pili, mmekubaliana na sisi wote, kijana anaitwa Mukunji ndiye atakuwa gavana hapa. Wangapi wanasema Mukunji ni gavana? Wangapi wanasema anatosha? Kitu ya mwisho, huyu kijana ama mzee ako na tumbo kubwa anaitwa Ruku, ni msaliti sio msaliti? Aende ama asiende? Ni msaliti sio msaliti? Tunataka kuambia Ruku ile pesa yote ambayo ameiba kwa Kasongo asitumie tena, kwa sababu tukichukua serikali next year ikiongozwa na kiongozi wetu Rigathi Gachagua Riggy G, Ruku ataenda jela ama ataenda? Wezi wazi wote wataenda jela, wasiende wasiende, waende ama wasiende? Harambee! Harambee! Chama ni gani? Chama ni gani? Kiongozi wa DCP ni nani? Rais wetu wa next year atakuwa nani? Asanteni sana.
Haya, huyu Kasongo ametudharau kama Mlima Kenya, na sisi ndio tulimchagua. Hana santi, asanti yake ni kama ya punda. Yeye tulimchagua, ametugeuka kama Mlima Kenya. Amefuta watoto wetu kazi kwa polisi, amefuta Waembu wote kwa jeshi, amefuta watu Kenya Port Authority. Biashara ya Waembu na Wakikuyu na Wameru amesema siangamizwe. Amerudi ametutukana, anatuita wakabila. Amerudi ametuma goons na polisi kuua watu hapa mlimani. Pale Ol Kalou ameua watu wawili, amenajisi akina mama, na hao polisi kuliko washtakiwe wameenda transfer. Sasa huyu Kasongo ametupiga vita mpaka ya mwili. Sasa amepita beyond, ametafuta mtu naitwa Aden Duale, amemwambia kwenda huko utukane watu ya Mlima Kenya. Huyu Aden Duale ametumwa na Kasongo, ametukana watu ya Mlima Kenya, anasema ati sisi ni mafisi. Na nikwambie wewe William Ruto, kama unataka tukana watu ya Mlima Kenya, kwa nini unatuma Duale? Kama wewe ni mwanaume kamili, kuja hapa Embu utukane wa Embu, uambie hao ni mafisi. Lakini sisi tunakwambia vile umesema sisi ni mafisi, tumekubali. Hao mafisi ya mlima, hao naita hao mafisi, wataamuka mapema hao mafisi tarehe 10 mwezi ya 8, watakula wewe, wakutafune na wakumeze wewe Kasongo. Mlima ni moja, si ndio? Unajua huyu Kasongo ni kama Moi. Moi alitukalia miaka 24 kwa kugawanya Mlima Kenya. Sisi watu ya mlima, nguvu yetu ni umoja wetu, na hatuwezi kubali mtu kutenganisha Wakikuyu Na Waembu na Wameru tangu zamani za kale, nyungu ya mlima ndio hivyo. Ni ya mawe ngapi? Ni ya mawe ngapi? Mkikuyu, Muembu na hapo ndio tuko sasa. Huyu Kasongo ametuma mtu anaitwa Ruku, amejua mambo yake imeharibika. Kasongo amejua ndio arudi tena akuwe rais tena, lazima agawanye kura ya Mlima Kenya. Sasa ametuma Ruku ati Waembu wawachane na Wakikuyu. Inawezekana? Sio ni kama kuambia mtu aache bibi yake. Mkikuyu na Muembu ni kama mzee na bibi yake. Kuna mtu anaweza kuja katikati ya mwanaume na mwanamke ati anaambia ati Wameru wakae kando, ati Waembu wakae kando, ati Wakikuyu wakae kando ndio atukalie. Mimi nataka nikwambie Kasongo, nikiwa hapa Kathangariri, hapa Embu, mambo ya kugawanya Mlima Kenya haiwezekani. Tunasema mlima ni moja. Nikisema mlima mnasema moja. Mlima, chama, kiongozi, iko namna hiyo. Wewe Ruku, hapana tumiwa na Kasongo kugawanya watu ya nyumbani. Huyu Kasongo anajua hii mlima ikiwa imeshikana ataenda nyumbani. Kwa hivyo ndio ametumana ati mlima igawanyike, na hatuwezi kubali. Vile tumefanya tumeerevuka. Ile mlima ya Wakikuyu na Waembu na Wameru hata tumeongeza ikuwe kubwa, tumeongeza Mkamba amekuwa Mount Kenya South. Sasa mlima ni Mkikuyu, Muembu, Mumeru na Mkamba.
Ya. Kathanga yani marake thwanu. Mwauga muone Riggy G. Muke mwe. Wacha nione one time, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Oh. Ya oh. Kathangariri oye. Kathangariri. Na maneno ya Mungu ni mazuri. Muthenya uria twayabaka mweri 25 wa mugwanja wa 2024 auka kumwira mumbikirie kura. Wakati mimi nilikamatwa nikapelekwa Kahawa kama terrorist, nyinyi Ngai amurathime na mwike wega na muthie na mbere gutuvoera tugicenjia nthi yetu ya Kenya gatiguo na.
Mukunji, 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 Karida, Mukunji, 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 Karida, Mukunji.
Bana, si ndio? Naye Mukunji ameniambia kwa sababu watu wa Embu wamesema mimi niwe gavana. Naomba tikiti yako kuwa mwenyekiti wa baraza la magavana. Sasa wenzangu, amuleti? Hebu nione kura ya Mukunji, kura ya Mukunji, kura ya Mukunji, kura ya Mukunji. Asanti sana na Mungu.
Hapa Runyenjes niko na Mheshimiwa Simba.
Wangapi wanasema Simba ongee, Simba ongee, Simba, Simba ara kuona Riggy G, kuona Riggy G na Mheshimiwa Mukunji sisa kiti ya urais. Nani atawezana na kusukuma Kasongo? Si ndiye? Riggy G ako sawa, yuko sawa.
Asante, thank you.
Mwingine nimerinda na mmesema hao watu wa Manyatta wametushikilia andu wetu arunye tano tucokie guoko na njamba ino gwetwa Mukunji. Tutarudisha mkono. Wangapi watarudisha mkono? Watarudi angate simbeno, angate simbeno ino angate ngivota Karemba, Karemba ende asiende.